BMG, pamoja daima.
Baada ya kuona changamoto inayowakabili watoto wa kike hasa ya kukaa mazingira ya nje ya shule na athari wanazozipata wakiwa wanakuja shuleni, na kwa sababu serikali inaleta fedha ya chakula na sisi mazingira tunayoishi chakula kinapatikana kwa urahisi, tukaamua sasa kwamba ni vyema tununue chakula kwa bei ya sokoni ili tuweze kukomboa fedha ambayo tunakuwa tunapata. Kwa hiyo tangu mwaka 2016 tulikuwa tukipata fedha tukidunduliza mdogo mdogo, kila mwisho wa mwaka wa fedha tunabaki na fedha. Tukawa tumekusanya kiasi cha shilingi milioni 35. Sasa milioni 35 tukaona ni fedha ambayo inaweza ikaanza kitu, lakini kwenye ada wanazolipa watoto asilimia 58.5 huwa inaelekeza kwamba inunue chakula, na kwa sababu chakula tunacho, ile fedha ikawa inatengwa, tukapata milioni 9. Kwa hiyo tulivyounganisha ikawa milioni 44. Kwa hiyo hizi milioni 44 tukaona sasa tuanze kujenga bweni ili tutatue changamoto ambayo inawakumba watoto wetu wa kike waweze kuishi mazingira salama na waweze kusoma vizuri na waweze kufikia malengo yao. Shule hii ina wanafunzi 1402, lakini kati yao watoto wa A-level wako 159, kidato cha 5 wakiwa 85 na kidato cha 6 wakiwa 74.
Kwa kweli hiki nilichokiona katika shule hii ya Misungwi, mimi sijawahi kukiona mahali popote, kwamba serikali inaleta fedha kwa ajili ya chakula, lakini mwalimu katika kununua chakula amekuwa fedha inabaki change, amekuwa anaitunza change yake, ameidunduliza ndani ya miaka mitatu ameweza kupata change ambayo ni shilingi milioni 45, 44. Ya, kwa hiyo fedha ambayo wanaletewa kwa ajili ya chakula wamekuwa inabaki kidogo, wamekuwa wameiweka, wanaiweka, imebaki change mpaka imefika hizi fedha ambazo zimepatikana milioni 44. Wakaamua hawa mabinti zetu ambao sasa hivi bweni lao lililoko pekee nimeambiwa ni hilo linaloonekana. Bweni hilo ni dogo kwa sababu watoto wa kike wako 65. Kwa hiyo wameamua kuanza hili bweni kwa kutumia fedha ambayo ilikuwa imekuja serikali imeleta kwa ajili ya chakula. Anatafuta mahali ambapo chakula ni cha bei rahisi kuliko ile bei ambayo imeandikwa kwenye mkataba. Kwa kweli mimi nakupongeza sana mkuu wa shule, sijawahi kuona mahali popote. Sehemu nyingi ambazo tunaona unakuwa tunaambiwa kwamba zile bei za chakula zinazoweka na serikali sio bei rahisi, hazitoshi. Kwa hiyo nakuta mtu anakwambia imebidi akope kwa wazabuni kwa sababu ile bei ambayo inawekwa na serikali inakuwa haitoshelezi. Kwa hiyo mwalimu mkuu, wewe ni mtu wa kipekee na Mwenyezi Mungu akutunze, una moyo wa uzalendo. Na kwa sababu ameonyesha mfano mzuri, hii chenji yake imedunduliza kwa miaka mitatu, na kwa sababu hawa mabinti wapo na wanafanya vizuri, wamekuwa wa kwanza kimkoa, mimi naahidi kwamba zile fedha ambazo zimebaki katika bajeti yako ili ukamilishe hili jengo nitakuletea. Kwa hiyo muendelee kufanya kazi kwa bidii, kamilisha kwanza hizi za kwako ambazo umezitoa, alafu ili usiendelee kudunduliza miaka mingine mitatu wakati mabinti wapo na wanasubiri. Hii umeonyesha mfano mzuri. Ni shilingi umesema zilizopungua milioni 30 na ngapi na
31.
milioni 31. Wewe umetunza milioni 44. Mimi 31 nitakupatia na nitahakikisha na thamani na vijana vitanda wanakaa kabisa yani.
Tunashukuru ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako. Ujio wake umekuwa wa neema kwetu. Ujio wake umekuwa neema kwa watoto. Kwa maana sasa kilio ambacho tulikuwa tunakililia muda mrefu kinaenda kutatulika. Kwa maana hizi fedha ambazo atatuongezea pale ambapo tumepungukiwa, watoto wetu wataishi vizuri. Na tunaishukuru sana serikali kwa sababu serikali yetu ni sikivu na inawajali watu wanyonge na inawaandalia mazingira mazuri ili waweze kuishi salama. Shule hii kwa kidato cha 6 ilianzishwa mwaka 2014, lakini kwa O-level ilianzishwa mwaka 1998.